Siku moja nimepigwa Pepsi na mama, mwanamke kabisa, mama kanipiga Pepsi mpaka sikuamini, nilibaki kucheka tu. Yaani unabaki tu unamhurumia, unasema pole mama, unawahi siti. Da hiyo ndio ambayo watu wa mikoani wanaona mko mbingu ndogo, kumbe ni jela ambayo mtu anajitoa mwenyewe, anajifunga mwenyewe, ameamua kwa hiari yake kuishi da. Amen. Haleluya. Watu wa da, haleluya. Mubarikiwe watu wa da. Sasa tulipoanza mkutano, hawa wa kutoka da wakajipanga wao wahubiri. Hasa kijijini watu hawataki mbwembwe, wanataka injili. Wakaja na mbwembwe za da, haleluya, piga makofi mara 7, geukia kushoto, wanawaangalia. Sema haleluya mara 7. Hey, hey. Kijijini wanataka hizo. Kijijini wanataka injili. Toa mwaliko, watu wanawashangaa. Kesho yake mchungaji mmoja aliwahi kunifahamu mahali, akasema tunawashukuru wapendwa kutoka Dar, mmehubiri jana, kesho atahubiri huyu. Wakasema okay, sawa, anaweza kaanza, tutamalizia. Nikahubiri. Wadaa wakanyosha mikono wakasema kuanzia leo sisi tutabaki na maombi, kwa hiyo wewe endelea, endelea. Usimdharau mtu kwa sababu ya mkoa anakotokea. Usimdharau mtu kwa sababu ya appearance yake. Usimdharau huyu mtu kwa sababu ya kipato chake. Mungu anafanya kazi na watu. Mheshimu kila mmoja, usiheshimu maeneo. Acha kudharau watu. Kuna watu wanadharau kisa tu anatoka maeneo fulani. Unamdharau mtu kisa tu wewe unasali kanisa fulani. Nilisema Jumamosi, kuna watu wanalinga tu kisa anasali Kijitonyama. Wewe mkisa wapi? Mimi msharika Kijitonyama kwa Kimaro. Yaani nafikiri kusali kwa Kimaro ndio kiroho tayari, ndio uko tofauti na wenzako. Anawaonea huruma na watu wengine. Rafiki wako watakatifu ambao wako na sehemu nyingine, acha dharau. Acha dharau za maeneo. Mungu anafanya kazi na watu. Amen. Watu wa praise mupo. Unajisikiaje ukikutana na mtu anasema na mimi naimba praise wapi? Bunju. Oh my God. Unaanza kusema sisi tuko pale kwa Kimaro, tuko Kijitonyama pale, unatuona YouTube? Yaani kama vile wao ni so special. Paka hawezi kumheshimu na mwenzake. Wako watu wako porini wana misauti yao, wanahitaji watu wa kuwalift hapo, wanahitaji watu wa kuwainua. Tuache dharau.